Baada ya Yanga na Simba kuweza kupoteza mchezo katika kimataifa, ambapo Yanga waweza kupoteza kwa kufunga magoli 2-0 na Simba akipoteza goli 1-0. Sasa siku ya Jumamosi, wakati Simba akiingia dhidi ya Raja Casablanca, katika Jumapili watakipiga dhidi ya TP Mazembe pamoja na Yanga. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan, yeye ameweza kutoa ofa kwa wachezaji na timu kwa ujumla kwamba kila goli moja ambao mchezaji ataweza kufunga atanunua kwa shilingi milioni 5. Hii imeweza kufanya tuweze kuingia kwa mashabiki katika soko la Machinga Complex hapa jijini Dodoma, maeneo ya Bailodi, kuweza kutazama maoni kadha wa kadha waweze kuzungumzia kuhusiana na hii. Je, itaweza kuleta hamasa ya kuweza kupata ushindi kati ya timu zote hizi mbili?
Mimi naitwa Shemu Hassani au ale Mahamudu, alimaarufu kama Mahamudu. Ya, hiyo italeta tija tena kubwa sana, sio tija ndogo, tija kubwa. Kwanza unatakiwa uangalie aliyetoa hiyo ahadi ni nani. Sio rais wa klabu ya Yanga wala rais wa heshima wa klabu ya Simba. Aliyetoa ni rais wa nchi, kwamba anatambua mchango wa vilabu vyetu vinapocheza huko nje kimataifa. Sasa hii hapa tena, mbali na kusema kwamba motisha ni nini inaitwa hii, ni amewapa tena kazi kubwa. Watambue kwamba aliyetoa hii ahadi, aliyetoa hii ya kuwapushi, yani ni ametoa ni rais. Kwa hiyo rais akitoa hiyo ahadi tayari hapo ni tuseme ni kama sheria, natakiwa yani wakafie uwanjani, wapambane wawezavyo, hayo magoli yaweze kuyanunua.
Kwa mimi, kwa mtazamo wangu, lakini kwa rais yeye, kwa yule rais wa Tanzania of course, na hizi timu ziko Tanzania, anachojaribu kutengeneza yeye, si ndivyo? Ni ile attention tu, ni kwamba mwamko na ile ari kwa wachezaji, na pia kuwakumbusha wachezaji na TFF kwamba baada yeye anatambua, ana mpira anaangalia na anawafuatilia watu wake. Umeshaona? Sio kwa namna ambayo mwenyewe watu wengine ambao wakachukulia. Mimi nachukulia kwa engo ya kwamba labda kuongeza ari na morali, sio kwa kusema labda kukuza si mpira kufanya nini, hivi vingine havipo, si ndivyo? Ila huu ni mwanzo tu, mama ameanza.
Kwa upande huo, kama mimi mdau wa soka naweza nikalizungumzia kwenye positive way, kwa maana ni mtazamo chanya wa Rais Samia Suluhu Hassan wa nchi yetu. Kwa maana kwanza, jambo la kwanza ameweza kuonyesha kwamba yeye pia ni mtu wa soka, ni mtu wa burudani, yuko pamoja na timu zote hizi ambazo zinashiriki michuano hii ya kimataifa. Kwa hiyo kwa namna moja ama nyingine kwamba hiyo ahadi ameileta katika kipindi mwafaka ambapo inaweza kwa namna moja ama nyingine inaweza kaleta hamasa. Na hii inaunga mkono moja kwa moja kwa sababu imekuja kipindi ambacho Simba inacheza siku ya Jumamosi kama ulivyosema hapo na Raja Casablanca, wakati huo Yanga itakuwa inacheza siku ya Jumapili kwa maana TP Mazembe. Kwa hiyo hamasa imekuja kwa pamoja katika timu zote mbili. Kwa mtazamo wangu naona italeta hamasa kwa sababu na pia ameweza kuonyesha kwamba pia ni mdau wa michezo. Kwa hiyo vilabu hivi vyote vipo chini ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo kwa pamoja wote wataona umuhimu wa hizi mechi kwa kufuata kauli ya Mheshimiwa Rais.
Kutoka maeneo ya Machinga Complex umeweza kusikia maoni ya baadhi ya wadau wa soka wakizungumzia kuhusiana na milioni 5 za Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan, wakizungumzia kuhusiana na mechi ya Jumamosi na siku ya Jumapili, wakati Simba na Yanga zote zinaingia dimbani. Kutoka hapa Machinga Complex, Paul D. Clark, J19 Michezo.